Hawajawahi kubusiana. Hawajagusanisha miili. Lakini kwa njia ya maneno tayari walishavua nguo, moja baada ya nyingine. Ilikuwa ujumbe wa kwanza wa utani usio na madhara. Lakini baada ya lile swali la ungefanya nini kama ningekuwa hapo, kila kitu kilibadilika. Alizungumza kwa hisia, akimweleza polepole jinsi atakavyopitisha ulimi wake kwenye ukingo wa hamu yake, jinsi atakavyosikiliza pumzi yake kabla hajalia. Maneno yake hayakuwa matusi tu, yalikuwa kama sanaa, asali ikitiririka taratibu kwenye ngozi isiyo na kifuniko. Na yeye alijibu kwa mashairi ya kutia moto, akimweleza pa kugusa, kwa kina gani na jina gani atalitaja wakati miguu yake ikitetemeka. Alituma sauti zilizotonesha matamanio, sauti laini zilizojipenyeza kwenye spika kama vidole vinavyocheza chini ya shuka. Usiku baada ya usiku, walifanya mapenzi bila kukutana, akili zikigongana, fikra zikicheza, raha ikichorwa sio kwenye miili bali ndani ya akili, mahali moto hauzimiki haraka. Hii haikuwa kuandikiana tu maneno yenye hamu, ilikuwa ni njaa ya kiroho, hadithi ya mapenzi ya mwilini, tamaa iliyojengwa na matarajio. Na ulipowadia ule wakati, macho yao yalipokutana, mikono yao ikianza kufuata njia ambazo maneno yalishazipita, mvutano haukuwa wa kawaida. Haikuwa haya, haikuwa haraka. Ilikuwa ni mlipuko, kwa sababu tayari walishakuwa wapenzi kwa njia muhimu zaidi. Kabla ya midomo kukutana na ngozi, kabla ya nyonga kuanza midundo. Tamaa yao ilizaliwa kwenye lugha, ikalelewa kwenye fikra na kubatizwa kwenye maneno machafu lakini yenye hamu. Na hapo ndipo walipopata siri. Si kila kilele hutokana na mguso. Wakati mwingine huanza na mnong'ono gizani na kuishia kwenye uchu usioisha.